Hello, hello, hello Tanzania, habari zenu? Naamini mko poa. Leo nataka tuzungumze haraka haraka vitu vichache kuhusiana na uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi ndo kipindi pekee ambacho tunaweza kuzitambua akili za kila mtu. Ndo tunaweza kugundua uwezo wa kufikiri wa vijana tulionao na vitu vingine kama hivyo. Sasa, nani sababu wa upuuzi mwingi tunaougundua kipindi cha uchaguzi? Ni wazazi wa kipindi hiki. Wazazi ndio wanaweza wakatengeneza taifa la kesho kuwa bora au taifa la kesho kuwa la hovyo sana. Kwa nini nasemea wazazi? Mimi kipindi nakuwa, kuna historia za wazee wengi wa nyuma walikuwa wanatulea, wanatufundisha jinsi ya kujitegemea. Na huwa nawaelekeza watu mara kwa mara, unavyokuwa na watoto wako nyumbani, hakikisha mtoto anavyokuomba vitu vilivyo nje ya vifuatavyo. Kama anakuomba daftari, kama anakuomba kalamu, anakuomba vitabu vya shule, hakuna swali, ni jukumu lako kama mzazi kufanya. Lakini mtoto wako akikuomba vitu visivyokuwa vya msingi, maybe anataka pipi, anataka sijui andazi, anataka ni vile vitu ambavyo vimetoka moyoni mwake, anavihitaji kutoka ndani ya moyo wake. Unachotakiwa kukifanya, mpe kazi yoyote akiwa bado mdogo. Mwambie hata kama ni chombo aoshe ndo umpatie. Mwambie akafagie, umpatie hicho kitu anachokitaka, ili akili yake inavyokuwa toka akiwa mdogo ajue kwamba hakuna cha bure duniani. Chochote nitakachokihitaji lazima nitafanya kazi ili niweze kukipata. Utengeneze ubongo wa mtoto wako toka mdogo kwamba hakuna cha bure duniani. Kitendo cha kutofanya hivyo ndo kinafanya watoto leo wanakubali kuitwa machawa, wanaamini kila kitu ni cha kupewa free free, na wengine ndo maana wanakuwa mashoga watoto zenu. Mimi wakati nikiwa mdogo nilikuwa nikimuomba vitu visivyokuwa vya msingi mama yangu. Alichokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia kama unahitaji kitu, mimi mpaka kwenye nguo, alikuwa ananiambia kama unahitaji kuvaa nguo nzuri mwaka huu, hakikisha unabeba maharage shambani, hakikisha unapiga maharage, hakikisha unasaidia kwenye kushona magunia ya maharage ili tupate fedha ya kununua hiyo suruali. Kwa hiyo akili yangu yote ilikuwa ikiwa inajua kabisa hakuna cha bure duniani. Sasa kwa nini haya nayaongea kwenye kipindi cha uchaguzi? Vijana wengi 20,000 namfanya auze kula yake. Baiskeli ya 50,000 namfanya auze kula yake. Vitu vidogo vidogo. Ana uwezo wa kupakiwa kwenye maroli kama ndizi sukari kupelekwa kwenye mikutano kwa ajili ya kupewa shilingi 5,000 5,000, ili mradi tu alishazoea vya bure toka akiwa mdogo, akiomba anapewa. Lakini huwa nawaambia kitu kimoja, akili ambayo haikufundishwa kutafuta haiwezi kuongoza mali ya urithi. Lazima atakuwa mjinga na hizo mali zitapotea. Sasa kuna wazazi sasa hivi wakiona watoto wao hata ana comment mtandaoni kusupport ile no reform no elections, wanawapiga mikwara, wanawafokea, wanawafanyaje, wanawakaripia na kuwatisha. Hebu sikilizeni, nataka niwasomee list ya majina kama 10. Alafu mjitafakari, hawa walikuwa vijana kama nyie. Mjitafakari kama hizi akili za vijana wa sasa hivi nyie ndio mngekuwa hawa ninaoenda kuwataja hapa. Haya mataifa ya Afrika angekuwaje? Naanza kuwasomea hapa kwa haraka haraka. Thomas Sankara, Stephen Biko, Tom Mboya, Patrice Lumumba, Nelson Mandela, Nyerere, Samora Machel, Fidel Castro, Amilcar Cabral na Che Guevara. Haya majina kwanza ukiyasikia mnajisikiaje? Yaani haya majina machache tu, wako wengi lakini nimetaja hao wachache. Haya majina unayaona we mzazi, unamuona mtoto wako kwenye haya majina? Sikilizeni niwaambieni kitu. Msipowatengeneza vijana wakawa na uwezo wa kuongea, wakawa na uwezo wa kujitambua, wakawa na uwezo wa kujitafutia, hakutakuwa na kizazi kitakachokumbukwa. Kwa nini hawa nimewataja? Ukitengeneza jina lako kwenye vitu sahihi, hata ukifa hautapotea. Utaacha mwili tu, lakini fikra zako zitaishi. Nyie mnatengeneza watoto wenu kwenye mazingira gani ya kuja kuwa akina nani baadaye? Akifa apotee jumla. Kitendo cha kutaja jina la marehemu unamfanya marehemu aishi tena. Wewe kijana wa sasa hivi umejiandaaje kutajwa tena? Hebu fikiria haya majina niliyowatajia hapo kwa haraka haraka. Kama wangekuwa na akili hizi tulizonazo sisi sasa hivi, hebu fikirieni mataifa ya Afrika yangekuwaje? Alafu kumbuka wao walikuwa wapigani na mweusi mwenzao, walikuwa wanapigana na mzungu mwenye ubaguzi wa rangi na roho mbaya. Sasa hivi nyie mnaendekeza udini, mnaendekeza ukabila, mnaendekeza vitu visivyokuwa vya msingi. Kijana ambaye ana uwezo wa kuhamishwa ndoto zake kwa 20,000, hawezi kushindwa kushikishwa ukuta akafanywa shoga kwa 50,000. Hawezi kushindwa kufanya hivyo. Mtavuna mashoga wengi, na hii kitu ianzieni nyumbani. Narudia tena, taifa la sasa hivi nimewaambia kipindi nakuwa mimi kulikuwa kuna kundi la wazee ambao mimi nilikuwa nikipita kwa mzee fulani ananifundisha jinsi ya kuishi, nikienda kwa mzee fulani ananifundisha jinsi ya kuishi, nikienda sehemu fulani hivyo. Na wazee walikuwa na upendo. Sisi tulikuwa tunatoka shuleni tunasoma shule mbali karibia kilomita 3 kwa mguu tunaenda. Lakini unajua ukifika kwa mzee fulani utakatiwa miwa, ukifika kwa mzee fulani utapewa miogo. Yaani walikuwa wanalea watoto wote wa kijiji chao kama wa kwao pamoja. Kulikuwa na upendo. Sasa wale wazee ambao sisi tulikuwa tunawaita mababu, kuna watoto wao ambao sisi tulikuwa tunawaita mababa na mamama. Hawa ndio wameharibu hili kundi la vijana tuliopo sasa hivi. Ndio maana wachache ambao tulioshika maelekezo ya wazee kama wale ambao walikuwa tunawaita mababu, tuliamua kuchukua vile wanavyoviwaza, mnatuona tuna uwezo wa kufikiria na kujua haki zetu ni nini. Sasa wazazi wa sasa hivi, tengenezeni kizazi cha watoto wenu wanaofuata hapo. Kwa sababu kama ninavyowaambia kwamba hawa wazee ambao mimi nilikuwa nawakuta wote walishakufa wale. Ina maana kama walikufa sio pale tu kwenye mkoa wangu na wilaya yangu niliyokulia. Maana yake ni mikoa na wilaya zote za Tanzania walikufa wazee wa rika lile. Maana yake regeneration imefanyaje? Sasa kuna hawa waliofuata hapa, afu kuna sisi tuliofuata. Hawa watu wa hapa katikati si wote walifanya vizuri kwenye malezi. Ndio maana sisi tulioko hapa sasa hivi kwenye miaka 20, 30 hapa ni vijana wa hovyo. Kijana anawaza kucomment upumbavu tu mtandaoni. Jana nilikuwa napitia video moja, nimeona Wakenya wenzao wamepigwa risasi, alafu kwenye comment karibia comment 100, kwenye comment 100 unapata message 3 tu zenye huruma. Message nyingine zote zinawaponda wale waliopigwa risasi. Hivi mna akili kweli vijana wa Afrika? Sasa mimi nimeona kipindi hiki cha migogoro ya kisiasa na vitu kama hivyo yamenifanya nigundue matahila wengi sana kwenye hili taifa. Yamenifanya nigundue mazezeta mengi sana kwenye hili taifa. Na sio kwenye hili taifa tu, Afrika Mashariki na Afrika yote. Tena bora kuna nchi nyingine za Afrika zinajitambua. Lakini sisi Tanzania, aisee, Tanzania ina vichaa. Yaani hii generation ya vijana kuanzia miaka 20 hapa kwenda mpaka 30 imejaa wenda wazimu watupu. Yaani ukiingia ukaanza kusoma comment unajikuta ina wenda wazimu wengi hivi kuliko watu wenye akili timamu. Na nyie ambao kidogo mna hizo akili timamu, jamani, mnachotakiwa ni support yenu kuwa kubwa. Unaona? Si kwa kuwa follow wenzenu, kwa kutengeneza mijadala. Lakini pia nyie wenyewe kwenye hizo akaunti zenu postini vitu vitakavyofanya vizazi vyenu nyie vije viwe na akili timamu. Hivi mnadhani kwa nini historia za hao niliowataja hukumu ya kina Fidel Castro, akina Patrice Lumumba, akina nani? Kwa nini historia zao zimeishi? Sio kwa sababu walikuwa na comment upumbavu. Leo Tanzania hapo ukiongea vitu vilivyonyooka wanakuambia wewe sio Mtanzania. Wanaamini kwamba Mtanzania lazima uwe mjinga. Wanaamini Mtanzania lazima uwe mjinga ndio uwe Mtanzania. Tena Watanzania wenyewe unakuta kabisa jitu inakukomentia pale anasema wewe utakuwa sio Mtanzania. Huwezi ukaongea hivyo. Kwa hivyo Mtanzania ni zezeta, ni tahila, ndio maana mnaitwa makenge. Ndio mnataka muwe hivyo wazazi. Fundisheni watoto wenu maadili mlioyakuta kwa mababu zenu, acheni uzungu. Akili ambayo ikufundishwa kutafuta haiwezi kuongoza mali ya urithi. Hata ungemwachia nini, atamaliza. Toka utotoni, sio uje usubirie kwamba eti sijui mtoto amalize form 4 amaliza chuo ndio uje umuelekeze maisha. Uongo. Hawezi kubadilika. Tabia ya binadamu ni sawa na kovu la ngozi, huwezi kuifuta kwa sabuni. Hapa chini. Hapa chini anza kumwelekeza 1 2 3 4 5, dunia iko hivi. Nani wa kuheshimiwa, nani si wa kuheshimiwa, nini kiweje, nini kiweje. Chochote huwezi ukakipata bila kunani. Kwa hiyo mtoto wako atakuwa anajua kabisa, huyu mtu kama ameniletea hela kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ni lazima kuna kitu anakitaka kwangu. Mimi niwatakia siku njema na malezi mema. Mungu awabariki.